Fukuze mjakazi akiwa na mwanao waondoke. Ibrahimu akaona jambo hili likiwa baya sana, kuambia mtu toka uliyemzalisha ni ngumu. Jina la Bwana litukuzwe. Lakini mpango wa Mungu tangu mwanzo ni kwamba alikuwa atambariki Sara na mtoto. Amen. Na mpango wa Mungu kwetu ni kwamba alikuja ili tuwe na uzima tena tuwe nao tele. Haleluya. Lakini utakuta kuingia katika ule uzima leo ni ngumu, maana watoto wajakazi wako wapi? Wako hapa. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Wafukuze. Ibrahimu akaona jambo likiwa gumu na baya, Mungu akamtokezea akamwambia, usione jambo hili likiwa baya. Amen.
Amina.
Sikiza maneno Sarai anakuambia, maana katika uzao wako, uzao wa Sara utaitwa. Amen. Mungu asingefanya kazi na watoto wa mjakazi, akawaambia kutoka kwa uzao wa tumbo la Sara watoto wako watabarikiwa, watarithi. Lakini Ibrahimu anaona vibaya. Leo hii kuna watu wanaishi katika maisha ya kung'ang'ana, wanauliza nifanyeje? Nimeokoka lakini hili nitaliachaje? Haleluya. Hapo mbele wewe ulikuwa mshirikina na ushirikina wako ulikuwa unakufaidia. Angalia mtu vizuri, ushirikina wako ulikuwa unakupa faida yako. Bwana Yesu asifiwe. Na leo umeokoka, sasa unang'ang'ana, unaishi maisha ya kusumbuka rohoni, nifanyeje? Nimeokoka, je, nikiachilia hii faida zile nilikuwa napata hapa zitatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Wengine kabla hatujaokoka tulienda kwa waganga ili tumiliki yule mume na vile vitu. Alipasa na wewe eh. Ili tumiliki. Wengine kabla mjaokoka mlienda kwa waganga ili mumiliki vitu fulani, na leo umeshavimiliki, yes, kupitia kwa nguvu za kiganga na umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unashindwa what me to do, maana nikiachilia nimeshamiliki, nikiachilia itakuwaje? Hizi vitu vitaniondoka na nitarudi tena maisha yale yale nilikuwa nimeyakimbia. Jina la Bwana litukuzwe. Ibrahimu akaona ngumu, akasema hata nikimfukuza na yeye ndiye amenifanyia jina wa kwanza. Hao kivipi? Anashindwa kuachilia, anasikia lilikiwa baya kuachilia. Leo tumeokoka, kuna watu wanashindwa kuachilia, maana katika maisha walionayo ilikuwa inawapatia faida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha ulikuwa unafanya, mambo ambayo ulikuwa unafanya yanakupatia profit in your life, lakini sio mambo ya kumtukuza Mungu. Na leo umeamua kumfuata Kristo. Haleluya! Lakini bado uko pale pale, unashindana mwili, unashindana na roho. Hmm? Tamaa inashindana na roho, wivu unashindana na roho. Haleluya! Kiburi kinashindana na roho. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa Sara anasema mfukuze mwana mjakazi. Hauwezi kurithi maisha ya kiroho ukiwa na maisha yale ya kwanza. Mm. Kuokoka ni kuacha na kugeuka na kumfuata Kristo Yesu. Huko ndiko kuokoka. Usidanganyike uambiwe kuokoka ni kukiri peke yake. Baada ya kuokoka kuna kufanya nini? Uwezele vizuri. Baada ya kuokoka kuna kugeuka na kuacha. Lakini leo tunashindwa kuacha maisha ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia mama mwingine alikuwa na nguo yake ile tunaitanga ya kishetani ama tunahitaji nguo za mashetani. Leo hatuko naye kanisani. Na ni kwa sababu gani? Roho alishuhudia yuko nazo. Na nikamfuata pole pole ina secret. Kamwambia ile nguo yako unawekanga pale sandukuni na usiku ndio unawekanga kwa kichwa. Usiniakati gani? Asema ile nilinunua kwa sababu Niliamriwa ninunue hiyo nguo na sasa siwezi. Nikamwambia sasa, na huwezi kumtumikia Mungu ukiwa na hiyo nguo. Umeokoka, he, unaleta hiyo nguo tunachoma. Sikia sasa, yule mama alipotoka kwa huo mlango alienda kabisa. Kwa sababu gani? Hakutaka kuacha mtoto, hakutaka kuacha mjakazi na mtoto wake. Alitaka amtumikie Yesu, alitaka amwabudu Bwana na wajakazi ndani yake. Glory be to God. Ninapoongelea kuhusu wajakazi, ni yale mambo tulikimbia. Mimi na wewe kuna vitu tulikimbia. Uliza jirani, wewe ulikimbia kitu? Hebu muulize vizuri, na usimuogope hata kama ana jicho kali. Muulize vizuri, pesi watie, kuna vitu ulikimbia? Muulize vizuri, eh? Bwana Yesu asifiwe. Sisi sote tuko hapa, kuna vitu tulikimbia, na kama hakuna kitu ulikimbia, pengine ulikimbia nacho ukaja nacho. Bwana Yesu asifiwe. Na majority of us tulikimbia na vingine tukaweka wapi? Mgongoni, tukaja nazo, hatuwezi kuachilia hizo. Yesu anasema leo, mfukuze mjakazi na mwanao. Ile tabia yako umeokoka, lakini wewe ni msherati, mfukuze huyo. Si utikishe mtu kwa bega, mwambie mfukuze huyo msherati. Mwambie nesa, mwambie vizuri, si umwambie, mwambie huyo msherati mfukuze. Haleluya! Wengine tumeokoka na tamaa, hatutaki kuachwa nyuma, hatutaki kuonekana watu oeae, yani watu ambao wa chini, wacha tumie hiyo. Tunataka tuonekane watu nini? Watu wa juu, na tuna mambo yetu tulifanya na hatutaki kuachilia, tusije tuka tuweke neno hapo tuka. Jina la Bwana litukuzwe. Bado tuko navyo, tumeokoka, tunang'ang'ana na roho. Tunataka kuokoka lakini bado tunang'ang'ana na roho. Nikiacha hii itafanyikaje? Nikiacha hii, hiyo biashara itaendaje? Ah, sijui mimi nitafanya nini. Wengine hata wanakonda. Kwani wanakonda? Maana wanataka Yesu na wanataka nini? Angalia mtu kwa mboni, mwambie waonaje, wasikiaje? Yaani bado Yesu anamtaka. Kwani kama ungekuwa umtaki ungekuja hapa? Umekuja kwa maana unafanya nini? Unamtaka Yesu. Lakini kuacha mjakazi na mtoto wake ndio sio unang'ang'ana. Hata ukifanya huduma unaifanya kwa dhaifu, maana kila unapoinua mikono ni wewe, ni wewe Baba, na yule mwingine anakukodolea macho. Sasa hata kuinua mikono uinue hivi uabudu vizuri, you can't do it, maana mjakazi na mwanawe wanaongea wapi? Ambia mtu fukuza. Haleluya! Hauwezi kumwona Mungu ukiwa na huyo mjakazi. Sara akamwambia fukuza mjakazi na mwanao. Na wengine tumeokoka, lakini ugomvi ndani ya nyumba hatujaacha. Yaani wewe ni mtu wa temper. Yaani kuna watu wa temper tena unasikia ni neno la kizungu temper, natamkikaje? Yaani kizungu kile. Haleluya! Yaani wewe ni mtu wa temper na unajivunia kuwa na temper, maana ni kizungu. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa umeokoka na bado wewe ni wa nini? Temper. Hauwezi kumwona Mungu ukiwa na hiyo temper. You have to leave the temper, then ufuate Yesu wewe na mwanao wa kiroho. Glory be to God. Sara akaona dhihaka. Kuna watu wanadhihakika lakini hawataki kufanya nini? Kuacha. Sarai alichoka, Ibrahimu akawa anachoka, lakini hawezi kuachilia. Unaona? Tuna maibrahimu ndani ya nyumba ya Bwana ambao ni kweli mimi nilikuwa mwizi, lakini je, kama sitaiba nitakula nini? Mimi nilikuwa hivyo, na kama sitafanya hivyo nitafanya nini? Jina la Bwana litukuzwe. Sasa ile unakuta uko hapa lakini unafinyilika, maana kuna mwingine anaongea. Uliza mwenzako, nani anaongea ndani yako? Jina la Bwana litukuzwe. Mfukuze mjakazi Ni mbweha gani amebakia ndani yangu? Na nimfukuze, maana nataka kumwona na nataka kurithi katika ufalme wa Mungu, na sitaweza kurithi makao ya mbinguni nikiwa na hao wajakazi. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kurithi mbingu. Hamniangalii, mmeinamia chini, maana nishaanza kugusa mboya zenu. Inua kichwa uniangalie. Hauwezi niangalia we. Bwana Yesu asifiwe. Hao mbweha ni yale mambo yako unafanya ina secret ambayo sisi hatuyaoni, lakini Mungu amefanya nini? Anaona na anayaona. Ndio leo amenituma akaniambia tufukuze mbweha wadogo wadogo wasiharibu ile huduma. Hii huduma inaharibiwa na mbweha tuliobakisha ndani yetu. Ile kwaya yetu hapa inaliwa na hivyo vibweha tumebakisha. Tukiachina, tukifukuza mbweha wote, masengenyo, manunguniko, lawama, tuseme ingine, chuki, kukwazika, tukiachana nazo na tusifukuzie, bali tubaki sisi, hii kwaya inalipuka hii, haitabaki kawaida. Glory be to God. Wana praise, mkiachana na uchoyo. Sasa uchoyo sasa na praise and worship imetoka wapi? Imetoka hapa. Munaabudu lakini bado mmejifunga funga. Munaimba lakini bado mmejifunga funga. Hamujipeani kikamilifu. Mkianza kujipeana kikamilifu, kutakuwa na mlipuko hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Biblia inasema ya kwamba lazima tukubali kuachana na vitu ambavyo vinatusongasonga katika wokovu. Amen. Nataka nikwambie kitu. Yesu anakuja na anakuja kuchukua kanisa ambalo halina mbweha hata mmoja. Kanisa ni nani? NS Face to Face? House of Prayers, maana imeandikwa vizuri House of Prayers and Worship Church. Anakuja kuchukua hiyo? Ah, ah. Anakuja kuchukua kanisa nini? Kanisa wewe. Sema kanisa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kanisa ambalo Mungu anahitaji ni lile ambalo halina mjakazi. Hauwezi kurithi makao ya mbinguni ukiwa nao wajakazi wadogo wadogo. Kamwambia Ibrahimu, waondoe. Leo kuna watu wanaona vibaya kuachana. Sasa kama unakulia huo usherati, ukiacha utakula nini? Unakula usherati wewe, maana kama hujafanya usherati hakuna kukula. Kama hujafanya usherati huwezi kuvaa nguo. Yaani huyo ndiye mchungaji wako, anakuongoza, anakulisha. Glory be to God. Hallelujah. Wewe unakula hiyo masengenyo, ukapige mdomo kwa mtu, ukimaliza ukule. Usione vibaya kuja kwa mtu, si vibaya, ninaongea. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna mtu hawezi pata usingizi kama hajaenda kushamata, kama hajaenda kusengenya. Amepata habari hivi mpaka niende nalo kiatu miguuni, niende nalo nilifikishe ndio nilale. Na kama hajaenda hapati usingizi, maana huyu mjakazi bado yuko wapi? Na anadai haki yake. Mjakazi alikuwa pale anadai haki yake kwa Ibrahimu. Glory be to God. Hakujua kama aliingia kwa mlango ambao sio. Kuingia ndoa ya mtu. Kuingia nini? Ndoa ya mtu ni vibaya. Huyu aliingia